Alright, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tunakutana tena kwenye exclusive interview. Juzi kati tulifanya mahojiano na Estalina Sanga. Amefunguka vitu vingi kutoka pale Tanzania House of Talent. Je, unataka kujua ni nini amezungumza?
Mwanzo niliteseka na kujinyima uridhike, kama mume usimame na heshima upate. Pale nipokuwa sina nilijinyima kimya kimya, kinara uibuke na sifa zote ziwe zako, ila sasa nimebana mlango kwa mambo hayo. Vurugu sitaki, moyoni nina amani, nitampata naye nifaa. Angalau sasa nina furaha, hata yale mawazo yamekwisha. Angalau sasa nina furaha, hata yale mawazo yamekwisha. Oh, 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 oh.
Sasa una hela vipi?
Sina kuzingua, ni kila siku nataka hela hela hela.
Si matumizi huko kazini una hela vipi? Nitoe bana, mimi hela haijanitosha unanipa bana.
Inasemekana bado ana mahusiano na Amini.
Of course mimi na Amin tulikuwa tuna mahusiano ambayo yalikuwa wazi, kiukweli tulikuwa tunapendana. Upendo wetu umebaki kuwa ni kama mtu na dada yake. Ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Okay, nimekuelewa. Nini sasa kiliwatenganisha?
Kuna vitu ambavyo vilisababisha sisi, mimi na Amin, tupishane. Siwezi kusema ni vitu gani, haitokuwa vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema hicho ndo chanzo cha mimi na Amin kuachana. Hali ya kuwa tuliachana bado tukiwa tunapendana, ndio maana ilikuwa ngumu mwanzoni kuweza kujilazimisha ile hali ya kwamba sisi kweli tumeachana.
Anatajwa kwenye skendo ya usagaji na ukuadi. Ni nini hapa kinaendelea, Linah?
Siwezi kusema kwamba ni peke yangu, wapo wanawake wengine wengi wanalalamika. Mwanamke mwenzio anapokufuata ni kwamba amekutamani. Yaani labda nilivyo I'm sexy, unajua. Wengine ninakata nao kabisa urafiki, labda alikuwa rafiki yangu. Unajua siku hizi kuna tabia ya wanawake ile hi boo, hi baby. Sijawahi kusagana na wala sijawahi kufikiria kumtamani mwanamke mwenzangu hata siku moja. Japo wapo wanawake ambao walishawahi kuja wanaonyesha zile interest, lakini kwa upande wangu mimi no, big no, sijawahi.
Vipi kuhusiana na bifu lake na Lady Jaydee?
Kwa nimeanza kuingia kwenye tasnia ya muziki, mwanamke aloni inspire mimi kuingia katika tasnia ya muziki ni Lady Jaydee. Ni dada yangu, nampenda, nimefanya naye kazi nyingi tu. Siwezi kusema kama nina tofauti naye. Hivyo ni vitu ambavyo vilitokea, mimi mwenyewe sikujua vimetokea wapi, japo ilishaonekana ni vile, ila kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeingiliana kati yetu sisi na yeye, ila tukajikuta tumeingia tu bila sisi wenyewe kujua. Sijawahi kuwa na tofauti yoyote na dada yangu Jaydee. Nampenda na kila siku sitaacha kusema kwamba na wish, yani ndio wishes zangu siku zote kwamba nije nifanye naye kazi.
Pengine anajifunza nini kupitia Ray C?
Mimi Ray C ni dada yangu, toka ninakuwa namsikia Ray C, nilikuwa nampenda the way alivyo. Nilikuja kusikitishwa sana nilivyokuja kusikia kwamba amejihusisha kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Najifunza vitu vingi, siwezi kuvielezea vyote, ila cha kwanza kabisa ni tunatakiwa tuangalie wanaume ambao tunajiingiza nao kwenye mahusiano. Huwezi jua, kwa sababu unapokuwa na yule mwanaume kuna vitu vingi unaweza ukajifunza kupitia kwake. Na kama unampenda lazima kuna vitu ambavyo anaweza akakushawishi ukajikuta unaingia kwa sababu ya mapenzi.
Nini kinaendelea kati yake na Mchungaji Gwajima?
Mchungaji Gwajima ni naweza nikamuita baba, ni kama babangu wa kiroho. Nilikuwa nasumbuliwaga na matatizo ya mapepo, kwa wale watu wa imani wanaelewa. Kipindi niko shule, unajua hizi shule za boarding na hivyo, kwa hiyo unaama unaenda hapa hapa hapa, yakatokea matatizo kama haya. Kwa hiyo Mchungaji Gwajima ni mchungaji ambaye ameniombea toka napelekwa katika ile kanisa, toka lina watu 20 sijui. Niko pale naombewa, nimekaa pale kanisani karibia mwaka mzima. Kwa hiyo Mchungaji Gwajima kwangu ni kama baba yangu, na tunamuita baba most of watu kama sisi ambao tumeombewa na vitu kama.
Mafanikio yake kimuziki yapoje?
Familia yangu walikuwa wanajenga, Lakini waliishia katikati. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikaweza kumalizia pale kilipoishia Mbezi. La pili, na biashara yangu ambayo nataka niifungue, namshukuru Mungu nimeshakamilisha kwenye masuala ya ujenzi. Naweza kuihudumia familia yangu. Yaani sasa hivi familia yangu imekuwa tegemezi kwangu. Nikisema na maisha yangu ni kwamba naweza kulipa kodi mwenyewe. Naweza kukaa nyumba yote nzuri nikalipa kodi. Namshukuru.
Tumeshamsikia Linah amezungumza vitu vingi kuhusiana na maisha yake na muziki wake. Ni hapa hapa ndani ya Global TV Online. Tukutane tena next time kwa vipindi vingine ambavyo vinaendelea ndani ya Global TV. Usisahau cha kufanya ni kubofya tu www.globalpublishers.info, utakuwa umepata interview zote na vipindi vingi vya kijamii.